Na utumie uingie mjini.
When the gates are closed,
Malango yanapofungwa huwezi ingia mji.
you cannot enter that city. So gates are defensive weapons.
Kwa hivyo malango ni silaha za kujikinga,
Defensive weapons.
ni silaha ambazo ni za kizuiza, kuzuia.
Gates do not hit back at you.
Malango haikupigi,
They just block you from entering into your breakthrough.
zinakuzuia kuingia katika upenyo wako.
So gates are defensive weapons.
Kwa hivyo malango ni kizuizi.
Gates keep your friends inside, allow your friends inside and keep your enemies outside.
Malango yanaruhusu maadui kukaa nje na marafiki kuingia.
Gates are the city's protection against invaders.
Malango ni ulinzi wa mji kinyume ama dhidi ya maadui.
So a gate is a very important place when you look at those times, the Oriental times.
Kwa hivyo malango ni ya muhimu unapoangalia siku za awali zile.
So when you talk about gates, spiritually speaking,
Unaponena kuhusu malango katika hali ya kiroho,
gates have been planted to block you from accessing what is in the city.
malango yamepandwa ili yakuzuie usipate kilicho mjini.
So there are some gates that the devil has set against you
Kwa hivyo kuna malango shetani ameyaweka kinyume chako
to delay you from entering into your breakthrough,
kukuchelewesha usiingie katika upenyo,
to delay you from seeing your season, from experiencing your miracle.
chelewesha usione majira yako, usipate uzoefu wa muujiza wako.
So the devil has placed gates in our life.
Kwa hivyo shetani ameweka malango kwa maisha yetu.
But I pray for you today.
Lakini nakuombea leo,
Every gate that the devil has planted in your life, they shall be broken in the name of Jesus.
kila malango shetani ameweka kwa maisha yako tavunjika kwa jina la Yesu, taharibiwa kwa jina la Yesu.
They shall be destroyed in the name of Jesus. Hallelujah, somebody.
Amen.
So let us get deeper into the word of God.
Kwa hivyo wacha tuingie ndani kwa neno la Mungu.
Now, when you look at Genesis chapter 22, when God was speaking to Abraham,
Kiangalia Mwanzo 22, Mungu aliponena na Abrahamu,
he spoke something also to Abraham.
alinena kitu kwa Abrahamu.
In verse 17, he says, in blessing I will bless you.
Mstari wa 17 anasema, katika baraka nitakubariki,
In multiplying I will multiply your seed as the stars of the heaven
nitaongeza uzao wa tumbo lako
and the sand which is upon the seashore.
kama mchanga iliyo baharini,
And your seed shall possess the gates of his enemies.
na kizazi chako kitakamata, kitashinda malango ya adui.
They shall possess the gates of his enemies.
Kitaweza kushinda ama wataweza kuangusha malango ya adui.
You are part of the seed of Abraham.
Wewe ni baadhi ya mbegu ya Abrahamu.
Now your enemies have set gates to block you from entering your season of breakthrough.
Adui ameweka malango ili kusudi usiingie kwa majira, lakini Mungu alikuwa amenenea Abrahamu akasema mbegu yako
But God had already spoken to Abraham and said, your seed shall possess the gates of his enemies.
itaweza kunyakua malango ya adui.
Lift up your right hand. I speak to you today, somebody, that today you are going to possess the gates of every one of your enemies in Jesus' name.
Inua mikono, sema nakunenea leo, utanyakua malango ya adui kwa jina la Yesu.
I say you will possess every wicked gate in the name of Jesus.
Utanyakua malango yote mabaya kwa jina la Yesu.
Because God is about to give you breakthrough.
Maanake Mungu anakupa upenyo.
As you lift up that hand in victory, may victory be delivered to your doorstep in the name of Jesus Christ.
Jinsi unavyoinua mikono yako kwa ushindi, wacha ushindi uje juu yako kwa jina la Yesu.
Every wicked gate, every generational gate that has been lifted up against you, I pray for you today.
Kila mlango ulio mbaya, kila mlango wa kizazi ambao umeweza kuachiliwa juu yako, ninakuombea leo utanyakua hiyo mlango kwa jina la Yesu.
You shall possess that gate in the name of Jesus. You are possessing the gates of prosperity. You are possessing the gates of breakthrough.
Utanyakua malango ya ushindi, utanyakua malango ya upenyo, utanyakua hiyo malango kwa moto na kwa nguvu kwa jina la Yesu.
You are possessing that gate by fire and by force in the name of Jesus. Lift up your hands and say, praise the Lord.
Inua mikono, sema Bwana asifiwe.
So the enemies will set gates,
Kwa hiyo maadui wataweka malango, malango machafu.
wicked gates. So gates, they allow your friends to enter and they keep your enemies outside.
Kwa hivyo malango yanaruhusu marafiki waende na wanaweka maadui nje.
Now, when you look at those days, gates were very, very important places in the city.
Na ukiangalia siku hizi malango yalikuwa ya muhimu katika mji.
Those days what happened, maybe Nairobi, Kenya would be surrounded by a very big wall.
Wakati huo labda Nairobi ingeweza kuzungukwa na ukuta mkubwa,
And the only place you could use to enter into that city was through the big gate.
na mahali tu ungeruhusiwa kupitia ndio uingie katika mji wa Nairobi ingelikuwa ni kwa lango kubwa.
So the only place you could use to enter that city was through the gate.
Kwa hivyo sehemu tu ya kutumia kuingia katika mji ni lango.
So the gates were not just places where you entered in.
Kwa hivyo
They were very important places of activity. A lot of things used to happen there.
malango yalikuwa ni sehemu moja muhimu sana.
There were places where important transactions were made.
Ni mahali ambapo kazi ya muhimu ilikuwa inafanyika.
I will not have time to go into this, but next year I'll come and break it down for you.
Sitakuwa na wakati wa kuingia kuvunja vunja ndani zaidi lakini mwaka kesho nitafanya.
What used to happen those days, When the traders came from out of the city, they were coming to bring maybe their cows and their goats into the city.
Wakati huo, wakati wafanyabiashara walitoka nje ya mji wanaleta bidhaa zao katika mji,
When they were coming to sell their produce in the city,
walipokuwa wanakuja kuuza bidhaa zao kwenye mji,
they would come and they would meet by the gates of the city.
wangekuja na wafike pale mlangoni mwa
And they would start negotiating for the price of their goods and commodities
wangeanza kujadiliana habari ya mauzo yao mahali pale katika malango ya mji.
at the gates of the city. Now, there were some elders who were put to monitor whatever was happening at the gates of the city.
Hivyo kulikuwa na wazee waliwekwa ili wachunguze ni nini kinafanyika kwenye malango,
And these men made sure that whatever price was being traded was a fair price.
na hao watu walihakikisha kila pesa ama kila gharama ingelikuwa ni gharama ambayo nzuri.
They made sure you are not overcharging or undercharging.
Walihakikisha haungeweza kuweka bei ghali au bei chini.
So there were some elders who sat by the city gates
Kwa hivyo kulikuwa na wazee walioketi katika malango.
and they controlled the economy.